Anaitwa Fatuma Saidi anasema, anauliza ikiwa nimemkopesha mtu pesa na akasema ataniongezea zaidi ya niliyompa mimi, nikakataa, akanilazimisha kuwa nisijali ananipa tu. Je, ni katika makosa kama nitaipokea hiyo ziada yake? Anaulizia.
Alhamdulillah. Hii inaitwa Sheikh Khalid katika hiyal ya riba. Unajua hiyal ni hila, kutumia ujanja fulani mtu akupe riba, akulishe wewe riba, sio yeye kaomba mkopo, sio hivyo?
Yani anasema amemkopesha mtu pesa.
Naam, naam.
Akamwambia kwamba yeye atamuongezea ziada wakati analipa.
Asema asiongeze, kama atakubali amechukua riba. Kwa nini sheria inasema ndugu yako Muislamu ana shida mkopeshe, kusaidiana kwa ndugu, kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya binadamu, hata tamba sio Muislamu, na yeye akurudishie hivi hivi, sawa, lakini akuzidishe kitu, maana ni riba, ni haifai, asikubali. Isipokuwa kama kamrushie hela hivi, siku nyingine kamletea zawadi, bana, sio kushukuru zawadi na kumfurahisha, hii hahusiani na ile kidogo, anaweza kukubali, lakini ni ina harufu ya riba.
Ya riba.
Nakumbuka hapa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Khalid katuma watu wakusanye zaka kwa watu wanaishi porini, zaka ya ngamia, ng'ombe, mbuzi. Sasa baada ya kusanya ngamia, mbuzi, zaka yake imekuja Madina. Sawa, wamesema Mtume wa Allah, hii zaka ya watu ambaye tumebewa, lakini hii ya nini? Hii yetu watu tume sisi bakshishi. Bakshishi ni kineno Kiarabu.
Tunatumia hata sisi.
Bakshishi. Tunaomba hii bakshishi. Mtume kamjibu nini? Bora nyinyi kama utakaa nyumba yenu hapa, umekaa na wake zenu hapa nyumbani, hujaenda kukusanya zaka, ulikuwa watakuba watu wamekuba kwa ajili nini?
Kama rushwa fulani.
Amerudisha. Sasa huyu anakuba ile ziada kwa nini? Kwani yeye umekopesha, ni rushwa fulani na riba fulani, haramu, asichukue.